Katika maisha yake kama mchungaji mkuu wa jimbo, Baba Askofu Anthony Banzi alitanguliza kauli mbiu yake hekima, umoja na amani. Tarehe 15 mwezi wa 9 2019 alikuwa na jubilei ya miaka 25 ya askofu wake. Kwa miaka 26 na miezi mitatu amejitahidi sana kumwakilisha Kristo aliye mchungaji mwema. Na alfajiri ya tarehe 20 mwaka 20 mwezi wa 12 Mungu alimpenda akamwita katika makao yake ya milele mtumishi wake Baba askofu wetu Anthony Banzi akiwa na umri wa miaka 74 ya kuzaliwa, miaka 47 ya upadri na miaka 26 ya uaskofu. Wanatanga wanamkumbuka sana kwa unyenyekevu wake mkubwa na kwa mengine mengi sana. Basi msikilizaji wa Radio Maria pamoja na mfuatiliaji wa Facebook Live, hiyo ilikuwa ni historia fupi, lakini hapa ninaye padri ambaye pia atatuambia anaitwa Padri nani na atueleze machache ambayo yanahusiana hasa na siku ya leo, lakini pia anavyomfahamu Baba Askofu Banzi, lakini pia aweze kutueleza kwa sababu katika kanisa hili kuu la kiaskofu tumeona kuna maaskofu wanne wamepita, lakini kaburi ni hili la kwanza ndio linawekwa. Karibu sana Baba Padri, uambie jina lako na uweze kuwaeleza kwa nini hapa ndani pia kaburi ni moja wakati kuna maaskofu wanne ambao tayari wameshatangulia.
Ninaitwa Padri Chesco Peter Msaga, ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Nimekuja hapa Tanga kwenye kanisa hili la Mtakatifu Anthony wa Padua ambalo ni kanisa la kiaskofu jimboni Tanga kwa ajili ya kumsindikiza na kumwombea baba yetu Askofu Anthony Banzi ambaye hapo tarehe 20 mwezi huu alitutangulia katika makao ya milele. Ibada hii ya misa takatifu ambayo sasa inaanza, maandamano ndio yanaanza kuingia hapa kanisani, itaongozwa na Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ambaye ni askofu wa Metropolitani ya Mashariki, na Metropolitani ya Mashariki vile vile inajumuisha jimbo hili la Tanga ambalo limempoteza askofu, na askofu atakayefanya ibada ya mazishi hapa kaburini atakuwa ni askofu rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga. Kuhusiana na swala kwamba kwa nini hili ni kaburi ya kwanza, kila askofu huwa ana wosia ambao anautoa. Ni matakwa ya askofu kuzikwa kwenye kanisa lake la kiaskofu, ama anaweza kuzikwa katika kanisa lingine lolote lile ambapo yeye mwenyewe kadiri ya wosia wake anaona inafaa. Hivyo hili ni mara ya kwanza kabisa katika kanisa hili la kiaskofu la Mtakatifu Anthony wa Padua kumzika askofu, ambapo tunamzika sasa siku ya leo Askofu Anthony Banzi ambaye ametutangulia katika makao ya milele, na hili ni kaburi la kwanza.
Naam, basi baba, kama labda una neno moja la kuweza kuambia hasa kuwapa pole hasa Watanzania wote, lakini pia kama una neno jingine zuri la kueleza hasa katika siku hii kubwa ambayo tunamsindikiza baba yetu.
Mimi ninawaalika Watanzania na watu wote wenye mapenzi mema wanaotusikiliza kupitia channel hii kuendelea kumwombea Mhashamu Askofu Anthony Banzi ambaye ametutangulia katika makao ya milele. Tutambue kwamba pia Baba Askofu alishawahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tuendelee kumwombea kwa utume wake. Amefanya utume wake sehemu mbalimbali. Tukumbuke kwamba alishawahi kuwa mwalimu katika shule, katika chuo cha Ntungamo ambako wanafunzi vijana wetu wanajifunza falsafa. Alishakuwa pia mwalimu pale Kibosho Senior Seminary ambapo wanafunzi wetu wanajifunza falsafa. Hivyo ameshiriki kwa namna moja au nyingine kuwalea mapadri wengi walioko hapa Tanzania. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa utume wake aliofanya hapa Tanzania na kwa namna upekee kwa utume wake ambao ameufanya katika jimbo la Tanga. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Naam, basi mtazamaji wa Facebook pamoja na Radio Maria Tanzania, basi nikualike moja kwa moja uweze kushiriki nasi katika matangazo haya yanayokujia moja kwa moja kutoka hapa katika kanisa la Kiaskofu la Anthony wa Padua, Jimbo Katoliki Tanga. Basi karibu kwa moyo wa unyenyekevu tumwombee baba yetu, Baba Askofu Anthony Banzi.